Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Of course ametimiza miaka 3 sasa, na umri wake kama unasogea, miaka inaenda, au sio? Unakumbuka ilikuwa kama juzi juzi tu hapa Hamisa akajifungua mtoto, lakini sasa hivi tunazungumza ni miaka 3 tangu Dylan aje duniani. Sasa Diamond of course ameweza kushare kama ilivyo kwa watoto wake wengine, amempost naye kwenye akaunti yake ya Instagram, na alipost mapema sana akaandika tu happy birthday to another love of my life, alafu akamtag Dylan. Na hii ni post ambayo imepata comments nyingi sana, ina comments zaidi ya 4825 ikiwa na likes 229,029. Nimeona vile vile members wengine wa WCB kama Queen Darleen ameposti pamoja na watu wengine wengi. Of course Hamisa Mobetto naye ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram kwa sababu unafahamu amekuwa anampenda sana huyu mwanae, na ameandaa kabisa photoshoot maalum kwa ajili ya siku hii kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya picha ambazo zinawekwa hapa ni zimepigwa hivi karibuni na zimepigwa na Bernard, au vipi? Alianza na hii ya kwanza ambayo ameandika my handsome blessed and favored little boy is 3 today. Oh, how time really passed so fast. Ndio kitu kile ambacho tumekisema hapa kwamba muda umekimbia sana. Today on your birthday I wish you that you become all that God destined you to be. May goodness and favor never leave you all days of your life. Asante sana for choosing me to be your mommy. Happy third birthday son. Alafu hapa chini amemalizia kwa kuandika I love you to infinity and beyond. So haya ni mapenzi tu ambayo Hamisa anazidi kuyaonesha kwa mtoto wake. Ameongeza post nyingine na hii ameandika always hold your head up high son. You will soon outgrow my arms but you will never outgrow my heart. Akaweka na emoji za kopa, hashtag Dylan's 3, hashtag Dylan. Na post nyingine ameweka ameandika I love you Buddha. Unaona, so ni mfululizo tu wa picha ambazo Hamisa Mobetto anaziweka akiwa na mtoto wake, na nimeona kuna hii nyingine ambayo ameweka akiwa na baby Fancy, mtoto wake yule mwingine wa kike. Ameandika a picture worth thousands words. Kwa hiyo ni sherehe kubwa sana ama ni furaha kubwa sana kwa Hamisa Mobetto, lakini kwa mwanae vile vile Dylan kwa kuweza kutimiza umri wa miaka 3. Hii ni birthday yake ya 3, au sio? Sasa kutokea kule nchini Kenya, unakumbuka zilikuwepo tetesi na ilikuwa ni story kubwa sana kipindi ambapo Jaguar alionekana kama yupo karibu na Hamisa Mobetto, na wengi wakaenda mbali zaidi kuanza kusema kwamba Dylan ni mtoto wa Jaguar, kwa maana ya kwamba Hamisa amezaa na mbunge, mheshimiwa mbunge kutoka nchini Kenya ambaye anaitwa Jaguar. Unafahamu huyu ni msanii vile vile. Sasa naye ameweza kushare picha ya Dylan ambayo inaweza kusema imezua gumzo sana. Ukipita kwenye page yake, asilimia kubwa ya comments watu wanashangaa imekuwaje tena, wakirelate kile ambacho kilitokea kipindi kile ama story ambazo zilikuwepo na yeye kuposti. Sasa alichokifanya Jaguar, ameweka picha ya Dylan alafu akaandika happy birthday Dylan, akamtag na Hamisa Mobetto. Kilichofuata hapa ni mvua ya comments. Kuna comments zaidi ya 1104 na picha hii by the way imepata likes 17,000. Asilimia kubwa ya watu wengine wanamtag Diamond, wengine wanamtag Hamisa Mobetto, wengine wanamuita Baba Dylan, unaona. So kwa mfano kama ameandika honorable, thank you for coming out and loving your son. It was so high time the boy resembles you too much. Unaona, so anamwambia tu mheshimiwa asante kwa kuonesha mapenzi kwa mtoto wako. So asilimia kubwa ya watu hapa wameanza sasa kuzungumza yale ambayo yalitokea kipindi kile, na sijaelewa kwa nini Jaguar akapost hivi. Ni kwa sababu tu wana urafiki na Hamisa kama Hamisa mwenyewe alivyosema, ama amepost hivi kwa lengo gani?
Tuanzie hapo kwanza, kwa nini ameposti? Umeona, kikawaida mtu anavyokuposti kwenye birthday yako au ya mtoto wako ni kwamba tayari nyinyi ni watu ambao either ni ndugu au ni marafiki au ni watu ambao mnawasiliana sana, ni watu wa karibu tuseme, kwa sababu from nowhere hauwezi kumposti tu mtu. Umeona, lazima kidogo itakuwa katika maisha yako amekugusa au ni mtu ambaye unampenda. So kwa mbunge Jaguar kumposti Dylan ni wazi kabisa kati yake na Hamisa kuna uhusiano upo, either wa kirafiki au hivyo, lakini mpaka kumposti mtoto ni kwamba tayari hawa watu wapo karibu. Lakini ni wazi zamani ziliibuka hizo tetesi, umeona, watu wakazungumza na ikaja ikapotea. Kwa hiyo sijashangaa kuona, na naamini pia hata yeye mwenyewe pia Jaguar alitegemea kuona watu lazima watazungumza hivyo, kwa sababu tayari alishaibuka yakapotea. Kwa hiyo yeye leo kuja kumposti huyu mtoto Lazima watu wataongea. Nawaza kwa mwaka jana sikumbuki kama alimposti kwenye birthday yake, hakumposti mwaka jana. Umeona eh? Huu ni mwaka wa tatu, mwaka juzi pia sikumbuki, lakini mwaka huu amemposti. Kwa hiyo nafikiri kuna sababu kuu ambayo imepelekea yeye amposti, na ukipitia sasa mtandaoni, ukiacha comment kwenye peji yake kwenye hiyo posti, lakini pia hata kwenye peji za wadaku wameanza kuyaibua yale ya zamani. Umeona kuna mtu ameposti picha ambayo ameweka picha ya watatu. Umeona picha ya Dylan, umeona picha ya Diamond na Jaguar, alafu akaandika mwenye macho haambiwi tazama. Umeona, kwa hiyo utaelewa kabisa tayari Jaguar amekwenda kuyaibua sasa. Yalikuwa ametulia, amekwenda kuyaamsha watu, sasa wameanza kuyazungumza tena upya kwamba mnafanana na vitu kama hivyo.
Nataka tu tukupe picha ya kile ambacho kinaendelea kwenye peji ya Jaguar haraka haraka tu kwa hii reaction kubwa ya mashabiki ambao wamekuja huku. Ni Wakenya na Watanzania hapa, of course wao ndo wanaifahamu hii story vizuri. Kwa mfano huyo anaitwa Ramdan Amina ameandika thank you Baba Dylan, kaa dunia hii hapana. Huyu mwingine anasema tunaotamani kufoka tujuane, we mzee tuache kidogo, mbona kama unatafuta kiki kwa mgongo wa pikipiki. Huyu mwingine akaandika huku kimeumana, amkeni amkeni, jamaa kashaanza tena. Mwingine akaandika I love you how you like your son. Umeona sasa kitu kile kile ambacho tunasema. Mwingine akasema blood is thicker than water, kwa maana kwamba damu ni nzito kuliko maji. Huyu mwingine akasema who did this? He is for Diamond not Jaguars. Kenya please, he's still a baby. Unaona sasa huyu anawaambia Wakenya acheni hizo mambo. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na sio mtoto wa Jaguar. Kiki hiyo umepata, matusi yanaanza hapo. You mean Dylan ni mtoto wako ama kwa nini unamwambia happy birthday? Mambo mengine mwange mnaangalia vitu kwa ground ni different. Haya, huyu Mkenya. Mwingine akaandika kumbe kweli unafanana sana na mwanawe, mambo gani sasa haya? So asilimia kubwa ya comments hapa naweza kusema sijajua kwa nini Jaguar ameamua kufanya kitu kama hiki, akielewa akili za watu wa social media zilivyo. Inaweza kaleta picha mbaya sometimes. Sio vibaya kumpost kwa sababu wana uhusiano ama urafiki na Hamisa Mobetto. Na Hamisa unakumbuka alienda Kenya akafanya interview kipindi kile, akaongea vitu vingi sana kwamba yeye na Jaguar ni marafiki na vitu vingine. Ile story ilikuwa ni kubwa sana nchini Kenya. Watu wakaanza kuaminisha watu kama pengine ni kweli, kuchukua picha za Dylan wakimfananisha na Jaguar vile vile. Sasa sijui yeye ameamua nini tena kipindi hiki kuamua kumposti, kwa sababu ni kama anaibua yale ambayo yalikuwa yameshaanza kusahaulika, na wote tunafahamu kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, au vipi? So I don't know yeye pengine ana plan gani za kushare hivi, na ndio maana kuna povu zito sana, lakini kuna wengine ambao wanashangilia tu kwa sababu unajua kuna wale watu ambao wao lolote lile linalotokea basi kwao ni oya oya, ni fresh tu, ila wapo wengine ambao wanaona kama amekosea, ndio maana hawa wanamtolea mapovu.
Na kingine kama nilivyosema kwamba kwa sababu mwaka jana mwaka juzi hajamposti, umeona amemposti mwaka huu, kwa hiyo lazima watu wataanza kuuliza maswali. Umeona yeye tu angesema ile kwamba unaacha kitu tu kipite, umeona, ili kuepusha maneno. Sasa hapo kidogo ameanzisha upya na watu wanapita nayo sasa.
Anyway, wewe una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini point ya msingi ni happy birthday Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Tunakutakia maisha marefu na ukue katika mazingira bora zaidi, au sio?